The time which we are living are so perilous.
Kwa sababu muda ambao tunaishi ni muda ambao ni wa hatari sana.
So we have every time which we have to surrender to Jesus Christ Himself.
Kwa hiyo kila muda ambao unakuta tunaupata katika maisha yetu inabidi tunyenyekee kwa Kristo.
And today we are going to start our subjects
Na leo tutaenda kuanza masomo yetu
concerning about the last days events,
kuhusiana na matukio ya siku za mwisho,
so that we can understand where we are in history of this world.
ili ya kwamba tuweze kuelewa mahali tulipo katika historia ya ulimwengu huu.
So before to start, I have to welcome you. If you have a chance for kneeling down, we are going to kneel so that we can welcome our Lord in this lesson.
Niwaalike tuweze kupiga magoti tunapoenda kuanza ibada hii.
Our dear loving Father, which art in heaven,
Baba yetu mpendwa uliye mbinguni,
we thank you so much for this time which you have given us.
tunakushukuru sana kwa muda huu ambao umeweza kutupatia.
We thank you so much, Lord, for this greatest time which you have granted unto us.
Tunakushukuru sana kwa wakati huu wa thamani ambao umeweza kutupatia.
We could have died, Father, for wrongdoings which we have done.
Tungeliweza kufa kwa makosa ambayo tumeyatenda Baba,
But, Father, because of thy mercy,
lakini Baba, kwa sababu ya huruma zako
we are here so that to glorify you, lest your name be glorified, Father.
tuko hapa kukutukuza na tunaomba jina lako litukuzwe.
Lord, as we are going to present your word, Father,
Baba, tunapoenda kuwasilisha neno lako,
may you help us so that we can present as you have told us, Father.
tunaomba utusaidie tuweze kuwasilisha kama mapenzi yako yatakavyo.
Bless, Father, even the hearers,
Uwabariki hata wasikilizaji,
so that, Lord, we can get prepared for what is going to come in this world.
ili ya kwamba tuweze kujiandaa kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu.
Be with us, Lord, from the beginning of this study.
Kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hivi,
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu, amina.
Amen. So, today we are going now to start with our lesson, and I have given the heading of important truths.
Kwa hiyo leo tunaenda kuanza masomo yetu yenye kichwa kinachosema kweli za muhimu.
And if you have a notebook, please take it so that you can get these important truths.
Na kama una notebook unaweza kuwa unaandika hizo kweli za muhimu ambazo tutaenda kuziona.
Because today we are going to make an introduction, but we shall start to dig it deeply.
Kwa hiyo leo, kwa sababu leo tutakuwa ni tunaanza utangulizi tu, lakini siku zitakapoendelea ndipo masomo yatakapofundishwa.
If you have your Bible, open the book of 2 Peter chapter 1, verse 12.
Kama una Biblia yako ufungue katika waraka wa pili wa Petro,
2 Peter chapter 1, verse 12.
waraka wa pili wa Petro 1 na ule mstari wa 12,
Let us see how Apostle Peter is telling us here.
ili tuone ya kwamba ni kitu gani kinaongelewa hapo.
And he says, "Wherefore, I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though you know them and be established in the present truth."
Nalo linasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo.
So here the Apostle Paul knows that we are knowing, but he's going to remind us.
Kwa hiyo hapa baba yetu anajua kwamba tunayafahamu, lakini anaenda kutukumbusha.
But underline the word present truth.
Lakini pigia mstari neno kweli za leo.
Underline the word present truth.
Pigia mstari neno kweli za leo,
Because that is the key point which we are going to spend throughout this week.
kwa sababu ndio Za leo zinamaanisha kitu gani?
And it says, there are many precious truths contained in the Word of God.
Nalo linasema kuna kweli nyingi za thamani ambazo zipo ndani ya neno la Mungu,
But it is the present truth that the flock needs now.
na lakini ni kweli za leo ambazo kundi ama waumini wa leo wanazihitaji.
I have seen the danger of the messengers running off from the important points of present truth.
Naliona hatari ambayo wajumbe wanakimbia kutoka katika kweli hizi,
To dwell upon subjects that are not calculated to unite the flock and sanctify the soul.
wakijifungamanisha katika masomo ambayo hayaunganishi waumini pamoja na kutakasa nafsi.
Satan will here take every possible advantage to injure the cause.
Shetani atatumia hii kama faida ya kuwajeruhi.
But such subjects as the sanctuary,
Lakini hayo masomo kama hekalu,
in connection with the 2300 days,
na ikiwa ni muunganiko wa zile siku 2300,
the commandments of God and the faith of Jesus are perfectly calculated to explain the past Advent movement.
amri za Mungu na imani ya Yesu zikiwa zinaonyesha historia ambapo tulikotoka.
So when you are talking about the present truth, you have to pass through those subjects.
Kwa hiyo unapoongelea kweli za leo inabidi upitie masomo hayo
Sanctuary, patakatifu.
ya patakatifu.
When we are talking about the sanctuary, how do we know?
Tunapoongelea kuhusu patakatifu, ni kivipi tunajua
Or what Jesus is doing there?
au ni kitu gani ambacho Yesu anakifanya pale,
And what I'm supposed to do now?
na ni nini ambacho mimi natakiwa nikifanye kwa sasa hivi?
All those things we shall look up on this subject.
Hayo yote tutaenda kuiangalia katika masomo haya.
Let us see the important truth number one. Let's move on.
Kwa hiyo tuone kweli ya kwanza ambayo ni ya muhimu
Let's go. Health reform.
ni kuhusu matengenezo ya afya.
The subject which many of us we have rejected.
Ni masomo ambayo wengi wetu tumekuwa tukiyakataa,
But through this week we shall see about this message of health reform.
lakini kupitia hii wiki tutaenda kuangalia masomo kuhusu matengenezo ya afya,
That we cannot be saved till we have reformed.
kwamba hatuwezi kuokolewa mpaka tuwe tumefanya matengenezo,
Because it is the message of this day.
kwa sababu ni ujumbe wa siku hizi.
Let's open the book of 1 Corinthians chapter 3,
Tufungue katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
verse 16. 1 Corinthians chapter 3, verse 16.
Wakorintho wa kwanza 3 na ule mstari wa 16,
And it says, Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you?
nalo linasema,
If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are.
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If we destroy the temple of God,
Kama tukiharibu hekalu la Mungu,
God also is going to destroy us. We are saying.
Mungu na yeye ataenda kutuharibu.
Let us see this health reform is connected with what message? Let's move forward first before reading that message. Let's move forward.
Kwa hiyo tuangalie kwamba haya matengenezo ya afya yamehusianishwa na ujumbe gani.
Let's go to the right hand side there, black words.
Twende katika yale maandishi yaliyo upande wa kulia, yale meusi,
From the book of Testimonies for the Church, Volume 1,
kutoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza,
page 486.
na ule ukurasa wa 486.
All the same message you can get it from that book of TSDF, means Testimony Studies of
Unaweza kupata katika hicho kitabu cha Shuhuda za Kanisa kuhusu ushauri na lishe,
Page 87, paragraph number 8.
na ni ile sura ya 87 ya aya ya 8.
The health reform
Matengenezo ya afya
I was shown is a part of the third angel's message.
nilionyesha kwamba ni sehemu ya ujumbe ule wa malaika watatu,
It means the third angel.
na inamaanisha yani ujumbe wa yule malaika watatu,
We shall read it, that message. And is just as closely connected with it as are the arm and hand with the human body.
na imeunganishwa kama vile ambavyo mkono umeunganishwa katika kiganja vya mikono.
So it means they are connected.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vimeunganishwa kabisa.
If you preach the third angel's message, it means that you cannot neglect health reform.
Kwa hiyo inamaanisha unapokuwa ukihubiri ule ujumbe wa malaika watatu, huwezi ukaacha habari za matengenezo ya afya,
Because God himself has told us they are connected.
kwa sababu Mungu mwenyewe ametuambia kwamba ni ambayo yameunganishwa kwa pamoja.
Okay, I saw that we as a people must make an advance move in this great work.
Na niliona ya kwamba sisi watu mpaka tuwe tumehusika katika hii kazi kubwa,
Ministers,
wachungaji ama wazee wa kanisa
and the people must act in concert.
na watu lazima wahusike katika vitendo kwa hili.
God's people are not prepared for the loud cry of the third angel.
Watu wa Mungu hawajajiandaa kwa kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu.
They have a work to do for themselves which they should not leave for God to do.
Wanayo kazi ya kufanya ambayo hawapaswi kumwachia Mungu aifanye.
He has left this work for them to do.
Mungu ameiacha hii kazi kwa wao ili waweze kuifanya.
It is an individual work.
Ni kazi ya mtu binafsi mmoja mmoja,
One cannot do it for another.
mwingine hawezi akafanya kwa ajili ya mtu mwingine.
It means that this message we have to learn it, to understand it, and to perform it.
Inamaanisha kwamba inabidi tuijifunze, tuielewe na tuweze kuifanyia kazi,
Then we proclaim to others.
na ndipo tuipeleke kwa wengine.
That's why God is telling us that what in the book of 1 Corinthians 6:19,
Ndiyo maana Mungu anatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
that what? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own?
au hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ambalo, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu takatifu?
Yes. Therefore, glorify God in your body
Hivyo mtukuze Mungu katika mwili, kupitia mwili wako
and in your spirit,
na katika roho
which are God's.
ambayo ni Mungu.
Underline that spirit, because sometimes in Swahili Bible you don't get that spirit.
Pigia mstari hilo neno roho.
So it means that we have to be sanctified. It means that we are going to be built for what we are eating.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tutaenda kujengwa kwa kile ambacho tunakula,
And in this subject, we shall spend much here.
na hii somo tutatumia muda mwingi hapa,
Because if I destroy my health, I cannot understand the truth.
kwa sababu kama nikiharibu ama ukiharibu afya yako, hatuwezi tukaelewa hizi kweli.
That is how God is telling us.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotuambia.
Let's go back to that message which we have left there.
Twende katika ujumbe ule ambao tulikuwa nao,
Yes, our message.
ujumbe wetu.
Listen now our message as Seventh-day Adventist Church.
Sikiliza ujumbe wetu kama wa Adventista,
The third angel's message,
ujumbe wa malaika yule watatu,
the third angel's message
ujumbe wa malaika yule
Embracing the message of the first and second angel
Unatangaza ujumbe wa malaika yule wa kwanza na wa pili.
is the message for this time.
Ni ujumbe kwa wakati huu tulionao.
We are to raise aloft the banner on which is inscribed,
Inabidi tuinue juu bendera ambayo imeandikwa,
first, the commandments of God
iwe imeandika amri za Mungu
and the faith of Jesus.
na imani ya Yesu.
The world is soon to meet the great lawgiver over his broken law.
Ulimwengu punde utaenda kukutana na mtoaji mkuu wa sheria juu ya ile ambayo waliivunja.
This is not the time to put out of sight the great issue before us.
Huu sio muda wa kujifungamanisha katika mambo yetu binafsi.
God calls upon his people to magnify the law and make it eternal.
Mungu anatuita kuweza kuikuza sheria yake na kuifanya iheshimike.
So you can see now the connection of that third angel's message and the heavenly four message.
Kwa hiyo unaweza kuhusianisha huo ujumbe pamoja na ujumbe wa matengenezo ya amri.
So we shall spend much time on this subject. So please and please, please tolerate. We shall learn more things about this.
Kwa hiyo tutatumia muda mwingi hapa, kwa hiyo ni kuvumiliana.
Let's move on. Let's move on to see another issue.
Tuendelee tuone kitu kingine.
Let us see about the prophets.
Twende tuangalie kuhusu unabii.
We are going to look about the prophets.
Tutaenda kuangalia unabii,
Because the time which we are living, we can see that the prophecy is fulfilled.
kwa sababu kwa muda ambao tunaishi tunaona kama unabii ulishatimia,
Because God is allowing things to occur so that He can arouse us from our paralyzed condition.
kwa sababu Mungu anaruhusu mambo fulani kutokea ili aweze kutuamsha.
He is allowing so that to arouse us.
Anayaruhusu ili aweze kuturuhusu.
So don't blame why this has happened, why this has happened. No, there are some things we have to awake because we are slept.
Kwa hiyo tusione ya kwamba kwa nini haya yanatokea, ni kwa sababu ili aweze kutuamsha.
From the book of 2 Peter,
Unaposoma katika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro
chapter 1, verse 19,
ya ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19, nalo linasema,
and he said that we have also a more sure word of prophecy,
nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
whereunto ye do well that ye take heed,
ambalo mkiliangalia
as unto a light that shineth in a dark place,
ni kama taa ing'aayo mahali penye giza.
until the day dawn and the day star arise in your hearts.
Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuibuka.
Let's see now the prophetess is telling us here.
Kwa hiyo twende tukaangalie nini ambacho huu nabii unatuambia hapa.
Let us see the prophetess in the book of Volume 5, Testimony for the Church,
Kwa twende tukaangalia katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5,
page 716, paragraph 2 and paragraph 4.
ule ukurasa wa 716 aya ya 2 na ya 4.
Let the watchmen now lift up their voice.
Hebu walinzi wainue juu sauti zao.
Are you a watchman?
Je, wewe ni mlinzi?
Am I a watchman?
Je, mimi ni mlinzi?
Yes, brethren, we are watchmen
Ndiyo ndugu zangu, sisi ni walinzi.
of the walls of Zion.
Come on.
On the walls of Zion.
Na, sisi ni walinzi wa kuta wa Sayuni.
That's why there is a song we are singing, Watchmen, watch of the night.
Ndiyo maana kuna wimbo tunaimba kwamba habari, je mlinzi, habari gani za usiku?
Tell of the night, tell us of the night.
Tuambie habari za usiku.
We are talking about the time has gone.
Tunaongelea ya kwamba muda umeenda.
Soon Jesus Christ is going to come.
Punde Yesu Kristo anaenda kurejea.
But how have you prepared it?
Lakini ni kwa namna gani nimejiandaa?
How have I prepared it?
Nimejiandaa kwa jinsi gani?
Let the watchmen now lift up their voice and give the message which is present truth for this time.
huu.
Have you seen the word again, present truth?
Umeona tena neno kweli za leo?
Underline that word.
Pigia mstari hilo neno.
Let us show the people where we are in prophetic history
Hebu tuonyeshe watu tulipo katika historia ya unabii
and seek to arouse the spirit of true Protestantism.
na tuweze kuamsha ile roho ya kweli ya Protestant.
Do you see that point?
Unaona hiyo hoja?
The true spirit of Protestantism.
Roho ya kweli ya Uprotestant
It means that to go against all evil doings,
maana yake ya kwamba kwenda kinyume na matendo yote maovu
even to go against with the laws of the land which are against of the law of God.
na hata kuepuka sheria ambazo unakuta zinapinga ile sheria ya Mungu.
When you see the word Protestantism,
Unapoona neno Uprotestant
it means that there is a lot of subjects there you can learn.
inamaanisha kwamba hapo kuna masomo mengi ambayo unaweza kujifunza,
And you can take only one Protestant like Martin Luther.
na unaweza ukachukua Mprotestanti mmoja ambao ilitokana neno kupinga, walikuwa wanapinga mambo ya Roman. Kwa hiyo mfano wake ni Martin Luther.
Now, if you go to read the story of Martin Luther,
Unapoenda kusoma historia ya Martin Luther,
now you will understand the spirit of true Protestantism.
hapo utaelewa roho ya kweli ya Protestant.
Let's move on. Awakening the world to a sense of the value of the privileges of religious liberty so long enjoyed.
Kuamsha ulimwengu kuhusu uhuru wa dini ambao muda uliopita walifurahia.
You know, our fellow fought for the religious liberty.
Unajua wenzetu walipigania sana kuhusu uhuru wa dini.
That's why me and you, we are sitting here, because our fellow did their part.
Ndiyo maana mimi na wewe tunakaa hapa kwa sababu wenzetu walifanya sehemu yao.
So if me and you, we shall sit here, let's move and see what is going on there.
Kwa hiyo kama mimi na wewe tutakaa tu, hebu tuangalie kitakachotokea.
Listen, God's calls upon us, the end is near.
Mungu anatuita kwa sababu wakati huu karibu.
Beloved, the end is near.
Wapendwa, mwisho umekaribia.
Brothers and sisters, the end is near.
Kaka na dada, ndugu, mwisho umekaribia.
Every passing hour is one of the activity in the heavenly courts to make ready a people upon the earth.
Kila saa moja ambayo inapita, kila saa moja ambayo inapita ni moja ya shughuli za mahakama ya mbinguni kufanya tayari watu kwa ajili ya katika dunia hii kama sehemu ya tukio linalokwenda kutendeka,
Do you see that point, brother? That to act a part in the great skills that are soon to open upon us.
kuwa sehemu ya tukio ambalo litaenda kutokea katika dunia hii.
Beloved, soon the laws of the land,
Yes.
the laws of the land,
Wapendwa, sheria ya ulimwengu huu
they are going to go against the law of God.
itaenda kuwa kinyume na sheria ya Mungu.
That whether we like or not, it is going to be like that.
Huenda tutakubali ama hatutaki.
So all things which are occurring now is to make way that the laws of God are trodden down under the feet of men.
Kwa hiyo mambo haya ambayo tunaona yanatokea ni kuhakikisha kwamba sheria ya Mungu inahafifishwa.
And it was prophetic prophecy.
Na ni neno lilishatabiriwa.
Let's move Yes.
Na manabii msitoe unabii kwa mambo ya haki.
Yes.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyani.
This sentence occurred at that time, or at the ancient time, ancient Israelites.
Haya maneno yalitokea katika kipindi cha zamani cha wana wa Israeli.
The ancient Israelites said these words,
Waisraeli wa zamani waliongea haya maneno,
but the history is being repeated.
lakini historia inajirudia.
So even these days you can see the same sentence you are going to hear.
Kwa hiyo hata sasa hivi utaona sentensi hizo hizo zitaenda kusikika,
Because Satan don't want to God to show us where we are in prophetic history.
kwa sababu shetani hapendi Mungu atuonyeshe sehemu tulipo katika unabii.
Listen now from the book of Testimony to the Church, or for the Church,
Kwa hiyo sikiliza sasa kutoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa,
volume 9, page 20.
gongo la 9 na ule ukurasa wa 10.
Listen that point very carefully.
Sikiliza kwa makini.
Are we to wait until the fulfillment of the prophecies of the end before we say anything concerning them?
Au tunasubiri kutimizwa kwa unabii wa mwisho kabla ya sisi kuwaambia?
You know, that is the sad question of that prophetess.
Unajua hilo ni swali ambalo ni la huzuni sana kuhusu unabii huu,
That Seventh-day Adventist took us ashore that are we wait until the fulfillment of the prophecies of the end before we say anything concerning them?
kwamba wanatukasa haswa tunasubiri kutimizwa kwa unabii wa mwisho kabla ya kuwaambia.
Of what value will our words be then?
Iko wapi thamani ya maneno yetu?
Shall we wait until God's judgments fall upon transgressors before we tell him how to avoid them?
Tunasubiri hukumu ya Mungu ianguke juu ya waasi kabla ya sisi kuwaambia wakimbie.
Brethren, the Seventh-day Adventist Church is the church which God has entrusted it much of the truth.
Kwa hiyo wapendwa, kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo Mungu amewekeza kweli nyingi sana,
And we shall see that we are going to be judged according to the truth which we have given.
na kwamba tutaenda kuhukumiwa kulingana na kweli ambazo tumepewa.
It means that even if there is a book somewhere there,
Inamaanisha kwamba kama kuna kitabu mahali fulani,
for example, now we have these books, spiritual books.
kwa mfano tuna hivi vitabu vya roho ya unabii viko pale.
They are there. If you are not taking time to go and to buy, you rest.
Kwa hiyo kama huchukui muda kwenda na kununua, umepumzika.
I rest.
Nimepumzika.
That is a light given by God.
Hiyo ni nuru ambayo imetolewa.
So it means that God will judge me according to that light which He has given me.
Inamaanisha kwamba Mungu atanihukumu kulingana na nuru hiyo ambayo imetolewa.
Because he will ask me that this light,
Kwa sababu ataniuliza kwamba hii uliijua.
if you read from the book of John,
Unaposoma kutoka katika kitabu cha Yohana
that the light has come,
kwamba nuru imekuja,
but the people loved what, brethren? Darkness.
lakini watu wamependa giza.
Jesus came here in this world and the people saw him,
Yesu alikuja katika ulimwengu huu na watu wakamuona,
but still they loved him not.
lakini hawakuweza kumpenda.
So sometimes you can wonder why I'm talking about this, because sometimes you can buy a magazine there.
Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukashangaa kwa nini tunaongelea haya, na wakati fulani unaweza ukanunua gazeti.
That money which you are going to lose there, to those magazines or to those books of infidels, others,
Kwa hiyo zile pesa ambazo nitazipoteza katika kununua hayo magazeti ama vitabu vingine,
you will be judged. I will be judged why I lost that money there.
utahukumiwa, nitahukumiwa kwa nini nilipoteza hizo pesa.
That is from the book of The Great Controversy. It's not my way.
Hiyo ni kutoka katika kitabu cha Pambano Kwa uwazi,
distinct rays light has come to us,
miale ya nuru imekuja kwetu
showing us that the great day of the Lord is near at hand.
kwamba siku ya Bwana i karibu mikononi,
Is near at hand,
ipo karibu mikononi,
even at the door.
mpaka mlangoni.
Let us read and understand before it's too much, brethren. It's too late.
Hebu tusome na tuelewe kabla hatujachelewa.
The book of Testimony for the Church, volume 5.
Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5.
Let's see. It is our duty when we see the signs of approaching peril.
Ni wajibu wetu tunapoona hizi alama za nyakati.
Listen, it is our duty, not for somebody,
Sikiliza, ni wajibu wangu na sio kwa mtu fulani
to arouse to action.
kuamka kwa vitendo.
Let none sit in calm expectation of the evil.
Hata mmoja wetu asiweze kutulia katika maovu.
Listen, many of us, we are this sentence which is going to come. If I'm there, if you are there, please, after this sentence, we have to repent.
Wengine tuko katika hiyo sentensi. Kama uko hapo,
Listen.
sikiliza.
Comforting themselves with the belief that this work must go on because the prophecy has foretold it.
Wakijifariji wenyewe ya kwamba haya mambo yataendelea kama yalivyotabiriwa.
You know, I was somewhere, somebody told me that these things, Jesus foretold, so don't. I wondered, I remember this sentence.
Unajua, alikuwa sehemu akasikia ya kwamba haya mambo Yesu aliyasema tu,
So they will happen.
kwao yatatokea,
They will appear.
kwamba yatatokea tu.
So you just don't preach because the people will preach.
Kwa hiyo wewe acha kuhubiri kwa sababu watu watahubiri.
Comforting themselves with the belief that this work must go on because the prophet has foretold it.
Kwamba wakijifariji wenyewe ya kwamba imani ya kwamba hii kazi itaenda kwa sababu nabii ulishatabiri,
And that the Lord will shelter his people. We are not doing the will of God if we sit in quiet doing nothing to preserve liberty of conscience.
na wakiamini ya kwamba Mungu atawahifadhi watu wake. Kwa hiyo hatufanyi mapenzi ya Mungu, tupo tumetulia, hatufanyi chochote, tukiwa tunahifadhi uhuru wa dhamiri.
May God bless you as you are continuing to think. Then we shall continue with this prophecy.
Mungu atubariki tunapoendelea kutafakari kwa kadri siku zitakavyoendelea.
Let's kneel down for the word of prayer.
Tusujudu tuweze kuomba.